Okay. Mambo vipi? Hii ni Given Happy, tumerudi tena kuwapatia habari kile ambacho kinaendelea kwa sport, au sio bana? Tunataka kuzungumzia kuhusiana na vilabu vya East Africa. Tukiachana na Afrika, vilabu ama tunaweza sema maklabu ya football ya East Africa, tukianza Kenya, Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, au sio bana? Tukuje DRC Congo, Ethiopia. Hizo zote ni nchi ambazo ziko Afrika Mashariki. Tukiangalia zile klabu za tunasema Kenya kuna KPL, Kenya Premier League. Tukienda Rwanda kuna RPL, kama kusema Rwanda Premier League. Tukienda Tanzania ni TPL. Tukienda DRC ni DPR. Kwa hivyo hizo zote tukiangalia zile game ama tunaweza sema zile klabu za Afrika Mashariki ni klabu tunaweza sema, yani tukizichambua tunaweza sema klabu zenye zinafanya vizuri kwa Afrika Mashariki ni Simba na Yanga. Simba na Yanga, ukiangalia vilabu za Afrika Mashariki, Simba na Yanga ni the best club East Africa, zina perform vizuri na tena ni klabu ambazo ziko na wachezaji bora ambao wanatazamiwa sana na vilabu za Uingereza, Spain, Italy, Germany, au sio bana? Unapata Tanzania ni the best countries ambayo iko na klabu ama tunaweza sema vilabu ambavyo vina talent kubwa. Ukiangalia mtu kama Fei Toto ni mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia Yanga akaenda Azam. Ukiangalia mtu kama nani huyu wachezaji yani wazuri tuseme kama Mayele alikuwa ni raia wa Kongo ameitumikia Yanga na alikuwa ni mchezaji bora. Hata ukienda Kongo Mayele alikuwa ni mchezaji the best, yani hawezi kosekana kwa kikosi cha kwanza cha taifa ya DRC. Kwa hivyo tukizungumzia vilabu vya Afrika Mashariki tunaweza sema Kongo inajitahidi kwa sababu ukiangalia Kongo ina wachezaji ambao wanachezea vilabu mbalimbali. Ukiangalia Real Betis, ukienda kina Wan Bissaka alikuwa anachezea Manchester United, sasa anachezea West Ham. Ukienda